Mheshimiwa Dr. Jumanne Shukuru Kawambwa atafuatiwa na Mheshimiwa Joel Mwaka Makanyaga. Mheshimiwa George Malima Lubeleje ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, awali nichukue fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na uzima na kutuwezesha kuhudhuria katika mkutano huu wa Bunge. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda pia kuchukua fursa hii kuipongeza sana serikali ya awamu ya tano pamoja chini ya uongozi wa Jemedari Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kwa maono ya mbali na kwa kazi kubwa ambayo ameifanya katika kuboresha huduma ya afya nchini kwetu. Huduma ambayo imeunganisha ambayo imewezesha ujenzi wa zahanati jumla ya 368 katika kipindi cha miaka 4, vituo vya afya 433, hospitali za halmashauri 98 na mgao mkubwa wa madawa katika hospitali zetu na zahanati zetu. Hii ni kazi kubwa sana, ni kazi ambayo haijawahi kufanywa wakati mwingine, na ni kazi ambayo inachangia maboresho ya huduma ya afya na ustawi wa wananchi wetu. Rasilimali kubwa ya nchi ni wananchi, na wananchi wenye afya ndio ambao watakaweza kulisukuma taifa hili mbele. Ujio wa korona katika dunia kwa upande mwingine umeonyesha namna mtazamo au maono ya rais na serikali ya awamu ya tano ya kuweka kipaumbele katika huduma ya afya na kufanya ujenzi mkubwa wa miundombinu ya afya. Kama vile walijua kwamba bila ya maandalizi mazuri ya afya katika nchi yetu tunaweza tukakumbwa na milipuko ya magonjwa ambayo yatatukuta katika hali ngumu sana. Miundombinu hii ya zahanati na vituo vya afya na hospitali imetuweka katika hali bora zaidi sasa hivi ya kuweza kuwahudumia wananchi wetu kuliko kama miundombinu hii mingi kama ingekuwa haikujengwa, wananchi wangeweza kuhudumiwa maeneo gani? Mwenyezi Mungu apishie mbali na ugonjwa huu, lakini kama tukiingiwa na mlipuko, manake sasa hivi tuna miundombinu bora zaidi ya kuweza kushughulikia wananchi wetu ambao watakuwa wamekumbwa na ugonjwa huu. Kwa hivyo naipongeza sana serikali yangu, naipongeza sana Mheshimiwa Rais kwa maono ya mbali haya na kwa kazi kubwa ambayo imefanywa katika awamu hii ya tano. Mheshimiwa Naibu Spika, lakini ujio huu wa corona maana unaonyesha kwamba bado kazi kubwa inabidi tuifanye. Ni maeneo mengi, kuna maeneo ambayo bado hayana zahanati, kuna maeneo mengine hayana vituo vya afya, na kwa maana hiyo ni kwamba lazima sasa serikali tuihamasishe kuongeza juhudi na bajeti kwa ajili ya kujenga vituo vingi vya zahanati nyingi zaidi na kujenga vituo vya afya vingi zaidi ili wananchi wetu wengi zaidi waweze kupata huduma za afya katika maeneo yao. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nichukue fursa hii kwa niaba ya wananchi wa Bagamoyo kutoa shukurani zangu nyingi sana kwa serikali ya awamu ya tano kwa kutujengea vituo vya afya viwili, kimoja Kerege na kingine Matimbwa. Kituo cha Kerege kinafanya kazi nzuri sana, kinahudumia wananchi na kinaendelea vizuri. Ni kituo cha mfano, kilikuwa namba 1 katika awamu ile ya pili ya ujenzi wa vituo vya afya. Kituo cha afya Matimbwa nacho kimekamilika, kina mapungufu ya vifaa tiba. Naomba Mheshimiwa Waziri Jafo kwa kazi nzuri ambayo anaendelea kuifanya, basi atuharakishie kupata mgao wa vifaa tiba kwa kituo cha afya hiki cha Matimbwa ili nacho kiweze kuungana na vituo vingine kutoa huduma nzuri ya afya kwa ajili ya wananchi wetu. Na hakika Mheshimiwa Waziri, kwa juhudi zako bila shaka sio muda mrefu tutaweza kupata vifaa tiba. Na leo hii halmashauri imeamua kukizindua kituo cha afya Matimbwa pamoja na uhaba wake wa vifaa tiba ili kuhakikisha tu wananchi wanaanza kupata huduma katika kituo cha afya hicho. Mheshimiwa Naibu Spika, katika barabara ya Bagamoyo kwenda Msata, kata zetu za Magomeni, Makurunge na Fukayosi ambazo zina jumla ya vitongoji 36, kata hizi hazina kituo cha afya hata kimoja. Kwa hivyo namuomba Mheshimiwa Waziri Katika mipango yake aangalie uwezekano wa kuweza kupata lau kituo kimoja cha afya kwa kata hizi na vitongoji hivi zaidi ya 36 katika jimbo langu la Bagamoyo, tuweze kupata huduma nzuri, na hususan kituo cha afya hiki kiwe katika kijiji cha Fukayosi na kata ya Fukayosi ili kiweze kutoa huduma katika vitongoji hivi kwa pamoja, pamoja na vitongoji vile ambavyo viko katika kata jirani ya Kiwango ndani ya jimbo la Chalinze. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nichangie katika sekta ya miundombinu ya barabara. Kwanza naomba kutoa shukrani nyingi sana na pongezi kwa Mheshimiwa Rais na serikali ya awamu ya tano kwa utekelezaji wa ahadi ya Mheshimiwa Rais ya ujenzi wa kilomita 5 za lami katika mji wa Bagamoyo. Mita 620 zimeshakamilika na mita 630 sasa hivi ziko katika hatua za ujenzi. Zilizobaki ni kilomita 3.75 na muomba Mheshimiwa Waziri azisimamie ili ahadi hii ya Mheshimiwa Rais iweze kutekelezwa kabla ya miaka mingi kupita. Mheshimiwa Naibu Spika, Halmashauri ya Wilaya ya Bagamoyo ina mtandao wa jumla ya kilomita 520 ya barabara. Barabara hizi za mjini na barabara za vijijini. Lakini barabara hizi nyingi zake ziko katika hali mbaya, na hasa katika vipindi kama hivi vya mvua, vuli, masika, barabara hizi zinakuwa hazipitiki. Sasa niombe serikali kuziangalia kwa umakini sana barabara hizi, kwa sababu hizi barabara za mijini na vijijini, na hususan barabara za vijijini, ndio mishipa ya damu ya uchumi wa nchi yetu. Kule vijijini ndio kwenye uzalishaji wa chakula, mazao ya chakula na
Ya biashara.
mazao ya chakula na mazao ya biashara ndio inayosimamia, ndio miundombinu ambayo inasimamisha uchumi wa nchi yetu. Kwa hivyo Mheshimiwa Naibu Spika, naiomba sana serikali iangalie namna ya kuongezea TARURA bajeti yake ili TARURA iweze kufanya kazi nzuri ya ujenzi wa barabara hizi katika nchi yetu, na ikiwezekana basi kuiwekea tengeo kubwa zaidi la mfuko wa barabara ili TARURA iweze kujenga barabara hizi za vijijini kwetu. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuunga mkono hoja. Asante sana, nashukuru.
Asante sana.